We never got any support from any person, kwa sababu sisi wenyewe tulikuwa tunaweza jimudu huo wakati. Sasa mimi ninataka tu niseme hivi kwamba politicians, especially hawa wetu hawa wa Taita, kitu moja mimi ambayo nataka tu niseme ni kwamba they should come with a way hiyo ya kuweka ahadi, na si mambo tu na kuweka ahadi, ni watu wakuwe faithful na hizi negotiations, sababu kuna mtu, mfano leo hii mimi naweza kuwa na support mbunge, mfano kama Undani, lakini mimi sijaiketi naye na nikamwambia nataka position fulani, ama maybe in the event mimi nitaomba kiti ya MCA, mimi what I really want is good partnership, kwamba bwana, wewe ukipata kiti saidia watu wetu hivi na hivi. That is why nakwambia hata in 2017 tulifanya hiyo collaboration tukiwa na imani kwamba huyu kijana tumemweka, mimi nitaongea kama mtu wa Mgangenyika, zile vitu za Mgangenyika atazifanya kwa sababu ananisikiza mimi, zitanisaidia hata mimi in future kuja ku credibility. Lakini kwa sababu hawa watu wana feel wacha huyu jamaa ni mchenge, mimi nimekwambia kwamba mimi 2027, if I forfeit my ambition, kwa bahati mbaya, God forbid,
Kitaumana.
mimi hata nikikutana na gari yako, mimi in fact hata nitaichoma, kwa sababu hiyo time I'll be very ruthless, kwa sababu mimi nitakuwa najua hii gari yenye unatembelea sisi ndo tumekupatia, hii nyumba yenye unaishi sisi ndo tumekupatia.
Kitaumana.
Na hiyo time sisi hatutakuwa ati tuko na hii mambo ati watu wanaambia, oh, sijui kuna goons Kenya. Watu si magoons, ni venye pia watu mmewa double cross. Umeita mshirafu ufanye naye kazi, umemchenga kazi yake umepatia mtu mwingine. Watu wengine wanaweza ogopa kufanya, but mi husema mimi kama mshirafu, mi hata kama leo hii ni governor, especially hao candidates wa governor wenye anataka viti, hakuna hata governor yoyote ambaye mimi naogopa, ama hakuna candidate yoyote mimi naogopa mwenye anaomba kiti sahihi.
Sahihi.
Na mimi I want to tell them leo,
Wewe.
mimi ndo naweza kuwa chief goon hii county, kwa sababu chief goon, kwa sababu mimi kama kuna wahuni, mimi najua kama ni Voi naweza enda Maweni na nitoe wahuni, watu ambao wengine najua ni ma ex military, na niwaambie kwamba tukienda mahali fulani tu, kwanza huyu jamaa mikutano zake asifanye hata moja, kwa sababu tufurahishe mwingine ndo apange mambo yenu, tunaweza tukafanya, kwa sababu mimi I know hao watu naweza watoa wapi na najua tunaweza ishi na wao vipi na tunaweza survive nao vipi, kwa sababu hii siasa ya Taita, mimi leo nataka kuongea hapa, si ati kama ordinary person, mimi naweza kuwa hata muhuni yenye watu hawajaiona, na that is why mimi nitakwambia hivi, people have tried, wengine wanataka, wengine wameniletea wanawake, wengine wamenijaribu na chakula, Wengine hata wametaka nikosane na bibi yangu na mke wangu kwa sababu ya siasa.
Kuachilia vibaya. Katika siasa.
Lakini sito.
Lakini mi nafikiri hizo tutakuja tuzungumze wakati mwingine vizuri, lakini mi nataka niseme kwamba politics is not easy, but hawa viongozi wenye wanaomba viti sahihi wajue kwamba vijana, kama itabidi vijana tuwaharibu vichwa ndio sasa mwaheshimu, tutafanya hivyo kwa sababu it is possible.
Waambie kabisa. Itabidi. Tutafanya.
Hawa vijana hawa wamekosa tu captain wa kuambia hope yenu iko hapa, Na if kubuild hiyo hope mimi ndo itanibidi ni build.
Tutaingia hapa.
I know where to get the resources. I know how to talk to these people. Na hawa watu itabidi wa brand county mzima magoons, kwa sababu hizo mikutano zao zitakuwa zifanyiki. Kama ni maswala tofauti tofauti itakuwa ifanyiki, kwa sababu mi husema I thank God hata kipindi kile nasumbuliwa na security agencies, nashukuru Mungu kwa sababu hata mimi niko very connected. Watu wanaonaga mimi ni fala, lakini I'm also equally connected. Nashukuru saa zingine watu wananiambia sina pesa. I thank God sina, lakini ile siku nazo nitapata nako lazima hii kaunti mzima heshima ya vijana irudi, kwa sababu Our advocacy si kwa sababu yetu peke yetu, ni kwa sababu ya kila kijana akuwe na maisha ya hadhi.
Watajua. Itarudi.
Gaddafi aheshimike Taveta, Steve aheshimike kwa biashara yake yenye anafanya, kila mtu yani apatiwe ile heshima yenye ana deserve.
Asante sana.
Yeah.
Sasa nataka upatie jamaa mic, mzee na malalamishi.
So mimi kitu ya mwisho kabla sijafunga, nataka tu niseme hivi kwamba leaders wa Taita Taveta, tukiongea mambo ya empowerment, let us centralize empowerment kwa watu ambao tayari wako katika activities zenye wanafanya. Mfano, mi nataka nimchallenge mbunge wa Taveta, nataka ni challenge MCA wa hapa Tondoo. Sasa hii kwanza amerudishwa deputy speaker, which is a very lucrative position. Akiamua leo hii hata yeye mwenyewe akuletee computers tano, mi najua hizo utapanga vijana wawili watatu hapa na wafanye kazi either za editing, wafanye kazi tofauti tofauti, na of which hao watu wako na grants, si ati tuseme huu mwaka si huu, ni mwaka wa kifedha huu, Mheshimiwa Tondoo akikuwekea hata 300,000 ama 500,000, si zitasaidia kwamba we mwenyewe, because now you are becoming an employer, at least uajiri vijana kadhaa hapo. Haya, hiyo ni county government. Tuje kwa mbunge. Mbunge naye hamna hamna, alete akuletee kina speaker wa Senate, speaker wa National Assembly, wakuja wafanye mchango Taveta wa vijana. Namba 2, waamue tu bwana, wewe sasa, kwa sababu wewe ndo tumekuidentify kama mtu umetufanya tukuje Taveta, you get the lion's share. Kama umechanga milioni 3, wewe upatiwe kama ni laki zako 5 ama milioni yako 1, ama uletewe items zenye unahitaji kama ni equipment. So kesho tunahitaji tuone Merume ambaye ako na drones, ako na vitu mingi, unakuwa consultant left, right and center, unaweza kuwa consultant wa masuala ya kukuza sanaa na vipaji, of which hiyo ni vitu inawezekana, lakini kwa sababu hao viongozi wetu wengine wao hawataki kwamba vijana watoke katika block, wanataka tu Steve nikitaka kumpata ako hapa Taveta tu. Lakini siku nyingine mimi nataka bana nisikie Steve ameenda kufanya kazi, ameenda kushoot
Mtapoi Mombasa.
kitu, labda ni harusi ya mkubwa fulani tena ambao umepatiwa mchongo na huyu kiongozi wako hapa, nikwambia mazee, kuna senator ama kuna mbunge best yangu, mazee, mimi nimeangalia budget hiyo ya mambo ya media ni 500,000 mazee, mimi nataka hiyo mchongo nikupatie, lakini kitu ya kwanza kupata hiyo deal tusukume mchango wetu kama ni wa 30,000. So Tunasafisha jina.
Ile ingine.
Mimi pale niko katika negotiating, mimi nako negotiate upate hiyo deal. So tutabadilisha maisha ya vijana, lakini tukisema kwamba we are very comfortable na kina Merume hata endelee kukaa hapa, sawa, kukaa hapa ikae hapa sawa, lakini ipanuke na kila mtu agrow. Kwa hivyo nataka niseme hivi bwana, ndugu yangu Gaddafi, mimi sijakuja Taveta kwa sababu ya lengo la kusafisha mtu, lakini mimi niko hapa kwa sababu moja, kwamba kuongea ukweli. Na mimi nataka niseme kwa ile nguvu yenye Bwire anaitumia kutengeneza foundations huko juu, asiende peke yake, kwa sababu ukiwa unaenda safari ya ukiwa unataka kukimbia mbio, enda peke yako. Ukiwa unataka kuenda mbali, enda na wengine. So mimi najua Bwire is still very young, na ye mwenyewe kama ako na azma, kama ako na matamanio ya kuja kuwa mtu mkubwa hii Kenya, kuja kuwa mtu mkubwa hii kaunti, lazima ajue kutembea na wengine na pia kuweka ahadi. Akisema Mshirafu bwana, I'll support you, akuje siku moja kabisa alete kama ni branded t-shirts kama ni 500, aseme bwana, hii ndio mchango yangu bro, fanya. Ama leo hii mkutano umeita kina mama kama ni 200, 500, hawa kina mama, mimi wacha hawa mama leo, mimi ndo nitapanga mambo yao. Hawa vijana mimi ndo nitapanga mambo yao. Ama vijana wangu labda wanahitaji car washing machines, Bwire niambie bana bro, mimi najua bana kampeni ni ngumu, lakini bana niko na machine tano na niko na tanks tano. Uko na group ngapi za vijana hapo, tuje tuwapatie, tuwasaidie, kwa sababu those are some of the things zenye kuna watu ambao ni matajiri hawaoni kama ziko impactful. Wao wanaona labda kijana kufungua car washing machine hiyo ni kazi ya kijinga, lakini kwa mwingine yule ambaye hana ni kazi ya muhimu sana. So me I want to say thank you for hosting me na Mungu ni mwema na tuzidi kuombea kaunti yetu igrow. But there is something that I wanted to say, a very pressing issue, na ni katika hii kaunti yetu ya Taita Taveta na leaders, viongozi, especially wale ambao wamekuwa mawaziri wa kaunti hii ya sasa ya Wakujaa. Kuna viongozi wengi ambao sisi tunajua ni viongozi feki, hawamsaidii Wakujaa kazi. Na namba two, kuna wale ambao tumeona jana juzi katika mitandao, mtu ni waziri kweli, umepatiwa platform na governor kuserve, you are earning salary of two, three, you are earning salary of kuanzia 400,000 kuendelea, uko na privileges mingi, unapewa car grant, unapewa nini, alafu bado unarudi unachukua kickbacks. Hizo vitu sisi kama vijana we are not going to